Kwa jina naitwa Pastor Eric Wabwile Wekesa. Siku ya leo ninayo furaha iliyo kuu, kwa maana ni siku muhimu katika maisha yangu ninapoelekea kupata mchumba na kuhalalisha ndoa yangu rasmi.
Okay, kwa hivyo mimi naitwa Edith Kodia, nikiwa mtoto wa baba Henry Kodia na mama Kilato Saba, na nimefurahi kwa sababu ya hii siku, ndio siku yangu. Nataka kuwashukuru wazazi wangu wameweza kunikubalia nitoke niende niishi vizuri, na kwa mume wangu namwambia tu nampenda, nitaendelea kumpenda na tuishi salama.
Namkumbuka mke wangu ambaye ni kipenzi changu, sabuni yangu ya roho, Edith. Nataka niseme ya kwamba siku ya leo nataka nikupokee na mikono yangu miwili kwa shangwe na furaha. Nataka nikumbuke wakati tulipopatana. Hakika hatukuwa tunaonekana mbele ya watu, hata viatu miguuni hatukuwa navyo,
Kwa wakati tulikutana na yeye alikuwa tu hapa hivi kwa hii area yetu Machaha, tukasikizana, tukaelewana, tukaenda tukaishi kienyeji kali. Lakini ndio maana saa hii tumeamua tukuje hadharani tuhalalishe ndoa yetu.
lakini kwa ajili ya neema yake Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumefika umbali huu. Kwa hivyo nataka niseme karibu sana, karibu tushikamane, karibu tujenge ndoa yetu katika neema yake Mwenyezi Mungu.
Upande wa mpangilio kuna challenges tumepitia, maisha sio rahisi. Kifedha sio rahisi, lakini tunashukuru Mungu kwa kanisa, kwa marafiki na kwa familia kwa ujumla ameweza kutusaidia.
Harusi haijakuwa rahisi vile, imekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakika amesimama pamoja nami. Nihimize wale ambao watakuwa wanatazama na wakisikiza na wakiona hata hii video yangu ya kwamba ndoa hakika sio kukula. Ndoa ni kujitolea kwa moyo na kumaanisha ni nini unataka kufanya. Imekuwa na changamoto mingi, tumepitia katika milima na mabonde, lakini Mungu ametuwezesha tumefika umbali huu. Nishukuru wapenzi ambao wamesimama pamoja nami, ambao wamenisaidia haswa sana. Mtu wa kwanza ni mke wangu kwa kukubali. Mtu wa pili ni wakumbuke Best Couples ambaye ni ndugu Professor Sami pamoja na dada Viola kwa kusimama pamoja nami kunisaidia kufika umbali huu. Nikumbuke steering committee kwa kujitolea kwa mhanga, kujinyima kwa hali na mali na kusimama pamoja nami. Na zaidi ya yote nikumbuke pia kanisa langu la Friends Muji kwa maombi na usaidizi wa fedha zao wameniwezesha kufika umbali huu. Zaidi ya yote nataka nishukuru na niseme asante.
Kwa hivyo Eric, mume wangu, nakupenda na nakuombea mema katika maisha yetu.
Edith, you are my love, nakupenda na kuenzi, na wewe ndiwe mke wangu wa pekee.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one You do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle was worth the wait.
Come on, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
for all you've done, Lord. Oh, we testify.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle was worth the wait.
Come on, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
for all you've done, Lord. Oh, we testify, we celebrate.
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
Oh, Lord. Say, we testify, we celebrate, Lord, for everything you've done.
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
We testify, we celebrate.
Wanaweka
Katika jina la Yesu. Nimeangalia upande huu na nimeona vijana wawili wamevalia vizuri. Kati ya hawa wawili sijui who is who. Sijui kwa sababu ukiwaangalia wamevalia kabisa kabisa wamefanana. Ningependa niulize mzazi wa kijana ambaye ametosha nyumba, kama hapo tafadhali asimame. Papo remo ndilile somo kumukhono unde. Shika huyo kijana mkono na uniletee. Nataka nifanye ile kazi ambayo imenileta hapa. Kwa dakika kidogo kabisa tutakuwa tumeanza kusherehekea. Si ndio? Saa hizi ni kushuhudia, alafu tuko na kusherehekea. Nimetaka Derana no papa. Asante. Best man we waliwa. Na bamutira kumukono ahare kuhane wewe hare kanga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua harusi ni kufurahia, si ndio? Tutakuwa na nafasi ya kufanya jokes, tutakuwa na nafasi ya kucheza na nafasi zote tuko nazo hapa, sawa sawa. Baba, naomba usalimie kanisa.
Na libukana lyefwe lye basale balindi pastors bosi nende babechile khusherehe yino. Mukhesani mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mya, muli balamu.
Te mia mia.
Esokhesya yino ise rarawe ya omusoleli niye khwimile naye yino. Ne khumasina bananga bari Andrew Wanyama Khaisye. Nono nakhesesye pastor nga wenyene nakhesesye.
Asante mno baba. Kwenda kukaa chini. Praise and worship na wimbo kidogo tu kidogo tu. Kwa sababu nikiangalia vile wamevalia, at least ukiangalia huko unaweza tambua mtu, si ndio? Wazazi wake wako, si ndio? Wazazi wako. Wacha wasimame. Wacha wasimame. Baba mude lero mukhana yoyo. Muniletee huyo msichana. Pole pole tu, praise wanapoimba tu pole pole, muniletee tu pole pole hapo.
Siku zote tunaimba sie, siku zote tunaimba sie, amenibadilisha mimi, amenitengeneza mimi, ameniinua mimi, ndiposa ninaimba nikisema, amenibadilisha mimi, amenitengeneza mimi.
Katika Kristo amjambo. Mjambo tena. Naitwa Jackie Mwanjala Wasike. Mimi ndiye baba wa Edith na nimewaletea tu mama ambaye ametosha.
Ametosha.
Hatuna wasiwasi kama wazazi, tunajua ametosha, na akiwa na weaknesses zingine maishani, mjue yeye ni mwanadamu pia, msilaumu kula alitoka.
Yes.
Tumemlea, tumejaribu kumlea atoshe kijana yetu.
Yes. Yes.
Tunaamini watakuwa na amani maishani mwao.
Amen.
Na udhaifu. Na unajua hata mimi niko na udhaifu. Si hata wewe uko na udhaifu. Lakini si tunaishi. Nataka niulize wawili hawa. Nataka mic nyingine hapa. Yes. Eric, una sababu yeyote tusiendelee kupita hapo? Una sababu yeyote tusiwaunganishe?
Hamna sababu.
Hatujasikia vizuri. Unayo sababu yeyote tusiwaunganishe?
Hamna sababu.
Hamna sababu. Makofi kwao. Nataka nisikie kutoka kwa Edith. Edith, unayo sababu yeyote tusiendelee mbele na kuwaunganisha katika ndoa hii takatifu?
Sina.
Naomba usungumze kwa sauti watu wakusikie vizuri. Unayo sababu yeyote tusiendelee mbele na kuwaunganisha katika ndoa hii takatifu?
Sina sababu.
Makofi kwake. Sababu yeyote ya mimi kutoendelea na kuwaunganisha, mimi ni nani nisiwaunganishe? Na wewe ni nani upinge? Nataka niulize Eric, huyu ndiye msichana uliyemchumbia?
Labda nimwangalie nijue.
Sisi tunataka tujue. Just confirm.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi.
Kwa hakika ni yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Eric Wabwire Wekesa, utamchukua Edith Namaeso Kodia kama mke wako wa ndoa?
Naam. Ndiyo.
Utampenda, kumheshimu, kumtunza na kumlinda huku ukiwaacha wengine wote na kuwa mwaminifu kwake yeye peke yake?
Ndiyo.
Makofi kwake. Nataka niulize Edith. Nataka niulize Edith. Edith Namaeso Kodia,
Ndivyo.
utamchukua Eric Wabwire Wekesa kama mume wako wa ndoa?
Ndivyo.
Utampenda, kumheshimu, kumtunza na kumlinda?
Ndivyo.
Utawaacha wengine wote na kuwa mwaminifu kwake yeye peke yake?
Ndivyo.
Hiyo sehemu ya mwisho hujasikia vizuri, nataka urudie. Nataka urudie hiyo sehemu ya mwisho, hujasikia vizuri, wacha arudie, si ndio? Kanisa hakuna makasiriko kwa harusi ya wenyewe. Wewe ukisikia wivu, mlango iko tu wazi. Basi, wacha tuendelee. Edith Namaeso Kodia, utamchukua Eric Wabwire Wekesa kama mume wako wa ndoa?
Ndivyo. Ndivyo.
Utampenda, kumheshimu, kumtunza na kumlinda?
Ndivyo.
Utawaacha wengine wote na kuwa mwaminifu kwake yeye pekee?
Ndivyo.
Makofi kwake. Eric, nataka umshike mkono wake wa kulia kama mwenye unamsalimia. Basi, na usimwachilie mpaka venye nitasema umwachilie. Sawa sawa. Edith, naomba uangalie huyu Eric vizuri kwa uso. Unaona, mtu akikudanganya, kanisa wacha msikie. Ukitaka kujua kama mtu anasema uongo, unamwangalianga kwa uso. Macho yake huwa inaongea. Unanipata vizuri? Macho huwa inaongea. Sasa naomba umwangalie vizuri kabisa kwa macho.
Uone maneno ambayo anaenda kusema haya kama ni ya kweli ama si ya kweli. Uko sawa sawa? Eric, maneno haya ni wewe unayazungumza, lakini kwa vile hauna hapo, mimi nitasoma tu, wewe ukiwa unarudia, lakini yanatoka kwa moyo wako. Sawa sawa, Eric? Uko tayari?
Sawa, niko tayari.
These are the vows, eh? The vows that you are just about to take, eh? Zinachukuliwa mbele za Mungu na mbele. Kama uko tayari, twende. Mimi Eric Wabwire Wekesa
Eric Wabwire Wekesa,
na kuchukua wewe, weka jina lake hapo,
na kuchukua wewe Edith Namaeso Kodia
kama mke wangu wa ndoa.
kama mke wangu wa ndoa.
Nitawaacha wengine wote
Nitawaacha wengine wote
na kukupenda na kukuheshimu
na kukupenda na kukuheshimu
kwa shida na raha,
kwa shida na raha,
kwa umaskini na utajiri,
kwa umaskini na utajiri,
kwa ugonjwa na uzima.
kwa ugonjwa na uzima.
Nitakupenda na kukuheshimu
Nitakupenda na kukuheshimu hadi kifo kitutenganishe.
hadi kifo kitutenganishe. Mbele za Mungu nakupa nadhiri yangu.
Mbele za Mungu nakupa nadhiri yangu.
Ewe Bwana unisaidie.
Ewe Bwana unisaidie.
Makofi kwake. Kiapo ambacho unaenda kuchukua hakiwezi kubadilishwa. Na ukumbuke umesikia akiapa ya kwamba kwa magonjwa, kwa raha, kwa shida na kwa kila kitu. Hayo maneno unaenda kuyarudia. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Mimi
Mimi Edith Namaeso Kodia
na kuchukua wewe
na kuchukua wewe Eric Wabwire Wekesa
kama mume wangu wa ndoa.
kama mume wangu wa ndoa.
Nitawaacha wengine wote
Nitawaacha wengine wote na kukupenda na kukuheshimu kwa shida na raha,
na kukupenda na kukuheshimu kwa shida na raha, kwa umaskini na utajiri, kwa magonjwa na uzima.
kwa umaskini na utajiri, kwa magonjwa na uzima.
Nitakupenda na kukuheshimu
Nitakupenda na kukuheshimu
hadi kifo kitutenganishe.
hadi kifo kitutenganishe.
Mbele za Mungu nakupa nadhiri yangu.
Mbele za Mungu nakupa nadhiri yangu.
Ewe Bwana unisaidie.
Ewe Bwana unisaidie.
Makofi kwake. Kawimbo tu kidogo. Wanapoimba kuna chochote ambacho mungependa kithibitishe upendo wenu? Iko, muniletee. Praise and worship.
Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Eric, nataka uangalie hii pete vizuri. Iangalie vizuri, shika kwa mkono wako, angalia vizuri. Ambapo pengine unaweza sema hapa walianzia hapa kutengeneza, hapa ndio walimalizia. Hakuna wakumulikie uone vizuri. Yeye hajaona. Angalia vizuri. Hakuna. Kanisa, pete hii wameilete hapa kama ishara ya upendo wao na uaminifu wao katika maisha yao ya ndoa na kwa viapo ambavyo wanavichukua siku ya leo. Pete hii ni mviringo Na haina mahali popote ambapo unaweza sema walianzia hapa kutengeneza wakamalizia. Hii ni ishara tosha kwa upendo wao ambao leo hii mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa wanaapa kusema ya kwamba watakuwa na upendo ambao hautakuwa na mwisho, uaminifu wao hautageukwa. Viapo ambao wamechukua hapa ni vya milele na milele hadi kifo kiwatenganishe. Wacha tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi ya kushuhudia Eric pamoja na Edith wanapochukua viapo vya ndoa. Mikononi mwangu hii ni pete ambayo ni ishara tosha kwa upendo na uaminifu wao katika maisha yao ya ndoa. Ninaiweka wakfu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Eric, naomba uichukue pete. Una hakika inatosha kipenzi chako. Ndio hiyo. Sawa sawa. Mshike mkono wake wa kushoto. Mkono wake wa kushoto. Nataka uinue pete juu ya huo mkono ambao umeushika juu. Yes. Alafu utazingatia maneno ambayo ninaenda kuongea hapa, kisha utamvisha. Sawa sawa. Saidia na mic. Mimi Eric Wabwire Wekesa
Mimi Eric Wabwire Wekesa
nakupa pete hii
nakupa pete hii
kama amana na thibitisho
kama amana na thibitisho la upendo wangu kwako.
la upendo wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Najua ni hiyo hiyo tu kwa sababu zilikuwa mbili. Yes. Mshike mkono wake wa kushoto, alafu hakikisha kile ni kidole cha pete. Hakikisha sawa sawa. Inua hiyo pete juu. Alafu utatamka maneno haya nyuma yangu. Mimi Edith na Maeso Kodia
Mimi Edith na Maeso Kodia
nakupa pete hii
nakupa pete hii kama amana na thibitisho la upendo wangu kwako.
kama amana na thibitisho la upendo wangu kwako. Kwa jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu.
Amen. Makofi kwao.
He shall be permanent. He shall be permanent. What the Lord has done for me, he shall be permanent, permanent.
Shall be permanent. It shall be permanent.
What the Lord has done for me, what the Lord has done for me, he shall be permanent, permanent,
It shall be permanent.
permanent.
It shall be permanent.
Hakikisha kwamba unaenda kutunza pendo hili, lisije likatondoka, lisije likatondoka chozi kutoka katika macho yake kwa sababu yake. Unanipata vizuri? Huyu umemchagua kati ya wengi na umeapa mbele ya kanisa ya kwamba utampenda kwa shida na kwa raha. Hakikisha unazingatia hili. Kwako Edith, huyu ni mume ambaye umemchagua kati ya wengi na umeamua ya kwamba utampenda yeye peke yake. Muonyeshe huo upendo, usije ukageuka hata siku nyingine. Na Bwana awabariki. Naomba msonge hapa karibu kwa meza. Just go.